Kwa wewe ambaye ndio kwanza umewasha runinga yako, ndio kwanza umekaa kwenye kiti chako vizuri, kipindi ni Minibuzz na mada tunayoanza, je, ni mtoto kufunguliwa akaunti ni lazima ama ni muhimu? Mi kwanza jamani, nataka tufahamu vizuri tofauti kati ya ulazima na umuhimu. Kuna tofauti gani hapo, ili tujue kwa nini tunasema ni lazima ama ni muhimu, ili tuwekane sawa.
Kuna vigezo viwili vya kimsingi kama jinsi ulivyoongea sentence hapo. Lazima ni ile unalazimishwa, sio unavyosema kama kuwajibika, kama hiyo kujiamulia, una kitu cha kimsingi, yani unaamua jambo kuliweka wazi na jambo lile la kimsingi kwa mtoto kumwekea nini hazina yake kwa baadaye imsaidie.
Kwa kweli naona jambo hilo la kumfungulia mtoto akaunti ni muhimu, kwa sababu unaposema lazima, ina maana ni jambo ambalo labda linalazimishwa aidha na serikali, aidha labda katika katiba ya nchi, kama jinsi ilivyo elimu, kwamba ni lazima mtoto kumpa nini elimu. Ina maana usipompeleka kumpa elimu, ina maana unaweza kuchukuliwa hatua pia za kisheria. Kwa hiyo ninaona ni muhimu. Mimi mwenyewe pia nina mpango wa kumfungulia mtoto wangu akaunti. Kwa hiyo nimefurahishwa pia na hii mada. Kwa sababu gani? Kuna msemo unasema kwamba akiba haiozi. Kwa hiyo sometime pia unapokuwa unaweka kidogo kidogo akiba, unaweza kushangaa kwenye akaunti mtoto ana hela nyingi kwa baadaye, na ikamsaidia pia katika swala la kumwendeleza pia kielimu. Yeah.
Wangapi humu tuna watoto kwanza?
Karibu wote.
Mbona baba eti karibu wote.
We, karibu wote.
Sawa. Wangapi tumewafungulia watoto wetu akaunti? Ehe, tuambie kwa nini umemfungulia mtoto?
Nimemfungulia mtoto akaunti kwa vigezo vya kimsingi. Vile pale vigezo ninavyofungulia mtoto akaunti vinamsaidia kwa baadaye na malengo yake baadaye anapotaka kujikimu kimaisha, atakuwa na ameshajichanganulia tayari na akaunti yake anaye, ataamua nini nifanye kwa malengo yake kwa baadaye. So akaunti ile itamsaidia yeye, sio mimi, kwa baadaye kimaisha yake.
Masai, umeona?
Nimeona.
Mimi nimefurahi tumepata kaka ambaye yeye amefungulia mtoto wake akaunti. Kwa maana hiyo
Na anasema kwamba ni kwa faida ya mtoto. Sasa yeye faida yake yeye itakuwa ni
ndio tutajua baadaye, lakini kwa sasa hivi twende tukaangalie maelezo kuhusiana na umuhimu wa kumfungulia mtoto akaunti. Twende kwenye zamandani.
Mtoto anaweza kufungulia akaunti benki akiwa na umri 0, nikimaanisha ile siku ya kwanza tu kazaliwa duniani. Mzazi au mlezi wa huyo mtoto anaweza kumfungulia akaunti mtoto bank. Tuna gharama tofauti kulingana na aina ya mtoto hiyo akaunti anayofunguliwa. Tuna aina tatu tofauti. Tuna akaunti ambayo inaitwa mtoto account ya kuanzia umri wa 0 mpaka miaka 17, ambayo kiasi cha kufungulia ni shilingi 5,000 tu. Mtoto mdogo ni muhimu sana kumfungulia akaunti. Japokuwa watu wengi wanasema mtoto mdogo hawezi kuwa na mapato, au mzazi mwingine anaona kwamba kwa nini nimfungulie mtoto akaunti, nitapata wapi pesa, labda kipato changu ni kidogo. Mimi nasema kwamba mtu yeyote anaweza kuwa na kipato cha kumfungulia mtoto akaunti wakati wowote, alimradi tu ana mpango juu ya mtoto wake, kwa sababu mtoto toka akiwa na umri wa 0, hapo ndipo anapoanza maisha yake. Anaanza maisha yake, unaamini kwamba baada ya miaka 3 anatakiwa kwenda nursery school, baada ya muda fulani anatakiwa kwenda sekondari, baada ya muda fulani anatakiwa kwenda chuo kikuu. Kwa hiyo kile kiasi kidogo sana cha shilingi tuseme labda 500 kinaweza kufanya maisha ya mtoto ya baadaye yakawa bora. Kwa mfano, mtoto anatakiwa kwenda nursery baada ya miaka 3 ijayo kama amezaliwa leo. Ukiwekea kwamba mimi kila wiki nitaweka kwenye akaunti ya yule mtoto ambaye nimefungua kwa shilingi 5,000, nitaweka shilingi 500. Ichukue hiyo shilingi 500 izidishe kwa miezi 12 itakuwa ni shilingi ngapi? Alafu izidishe kwa muda wa miaka 3 itakuwa ni shilingi ngapi? Utajikuta siku mtoto anatakiwa kwenda shule, wewe huwezi kusumbua ile bajeti yako uliokuwa umeiweka ya maisha ya kila siku, kwa sababu tayari mtoto kwenye akaunti yake atakuwa na kiasi cha kutosha kabisa kuweza kumfanya aweze kuanza nursery school. Tunamshauri mzazi aweke muda wote anaojisikia kuweka pesa katika benki ya yule, katika akaunti ya yule mtoto, kwa sababu tuna njia tofauti tofauti za kumfanya mzazi apate urahisi wa kuweka pesa benki. Kwa sasa tuna mawakala katika benki yetu. Kwa hiyo mzazi hata akiwa mtaani ambako hayuko karibu na bank anaweza akaweka pesa zake. Na pia tunatumia njia za simu kwa mitandao yote iliyoko Tanzania. Mzazi anaweza akatumia kudeposit pesa zake katika bank.
Tukikumbuka Tu ni kwamba masuala ya kuwafungulia watoto akaunti yamekuja hivi karibuni.
Ndio.
Masai. Zamani huko wazee wetu, baba unaweza ukawa shahidi yetu hapa, ni kwamba hayo mambo kulikuwa hakuna.
Ilikuwa hiyo kitu hapo.
Hao wazee wenyewe tu ilikuwa wachache sana ndio unakuta mtu ana akaunti benki.
Kepata unapitiliza yote. Pitiliza yote.
Yani mpaka au wanaweka kwenye wanahifadhi kwenye njia zao za zamani zile.
Kwenye buku
Sasa kuna faida gani labda ya kumfungulia mtoto akaunti?
Kwa upande wangu mimi, kwanza mimi naona kama inakuwa kwa ajili ya faida yako kwanza, hata wewe mwenyewe itakusaidia endapo kama mtoto atataka kuanza shule, alafu wakati huo hujapata kipato, huna hela ya kumwanzisha shule, kwa ile akiba itasaidia.
Kama bado mdogo, baadaye akimaliza shule unaweza wewe mzazi ukakwama kwenda shule, kumpeleka shule, pesa huna, unamtolea kwenye akaunti yake, anaenda kusoma. Kwa hiyo kwa hilo utopata tatizo.
Kwa elimu imeshatolewa sana kuhusiana na kuwafungulia watoto akaunti, lakini bado kuna watu wengi sana hapa hawajafungua akaunti watoto wao. Sisi tunahisi kwa nini watu hawafungulie watoto akaunti?
Kikubwa mno ambacho kinachofanyisha watu wengi, asilimia wengi, hasa sisi wa Tanzania ambazo sisi wenyewe hatuna akaunti, hata za watoto wetu hatuna akaunti. Sababu kubwa ni vipato. Vipato vyetu ni vidogo kwa sababu hatuna kazi zinazokuwa rasmi. Waliokuwa wengi, tuliokuwa wengi, kazi zetu ni za kubahatisha. Mtu anatoka asubuhi, anaondoka, ndio anategemea, ndio yeye akirudi, ndio mafanikio ya kwenda jikoni, watoto kwenda chooni yapatikane. Kwa hiyo sasa leo hii mtu hawezi kuwa na 2,000 yake, 3,000 yake, aende akafungua akaunti hiyo hiyo ambayo inaanza shilingi 5,000 au 10,000. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo kila mtu anahitaji maendeleo ya sasa na ya baadaye, na kila mtu anataka maisha yaliyokuwa bora, lakini zile fursa ya vipato vile hakuna.
Kwanza nasema nashukuru sana kwa watu kampuni kama hii kuja na vigezo kama hivi kimsingi kwa jamii sisi kutuelimisha na kujionyesha kwenye TV na kusema udukuduku wetu tuliokuwa nao.
Mtoto akaunti.
Hoja ya huyo mzee wangu, ndugu yangu, hoja sio ya kimsingi. Moja, benki kumfungulia mtoto au kufungua mwenye akaunti sio lazima uwe na kipato. Ni mwonekano wako wewe mwenyewe binafsi yako na malengo yako ulivyojipangilia. Ni vigezo vya kimsingi sana mtu unapata. Mimi mathalan no, niko feri napata shilingi 4,000. Shilingi 4,000 kwa mathalan mara ya kwanza pale feri tulikuja na kampuni, ilikuja na kampuni moja feri, sio kuingia kwenye mkoba ule, sawa. Tumeingia wanachama sisi kujiandikisha bure, kila kitu unawekeza hela, unaweka hela pale. Baada ya mwaka unatoa hela yako. Mimi nimeingia nilikuwa najibana na malengo yangu jinsi nilivyojiwekea, nikaingia katika mfumo ule. Leo hivi ninavyokuambia karibu na karibu 1,300,000. Siku yote nikienda kutoa kwenye ufe, je, sijanufaika? Nina kipato kikubwa? Hapana, ni malengo uliokuwa nayo uliokujiwekea. Vitu kama hivyo kimsingi ujipangilie bana. Kipato changu ninachokipata ni shilingi 2,000. Unagawa 1,000 200 200 unaweka kwenye kibubu. Ukishapata ile ya kufungulia akaunti unaweka, hata kama ukiweka kwa wiki 1,000 10,000 inatosha. Sio lazima ujikimu, yani ufuate 20,000 kwa pamoja, 200,000 unaweka pamoja. Ni vigezo vingine sio vya kimsingi.
Elimu ndogo ya watu mwelewa, kipato sio shida.
Kipato sio shida. Ehe, kakuye.
Kipato ndio shida.
Ehe, kipato shida kwa sababu gani? Kwani kufungua akaunti ni shilingi ngapi jamani?
ni milioni ngapi?
Kwa mfano ukipata kama 2,000 unategemea utapata nini? Utakula nini? Eh. Yaani unapata 2,000 ndio unaweza kula tu.
Inapitiliza yote.
Eh. Huwezi kusema kama nimfungulie huyu akaunti wala ufungue wewe mwenyewe akaunti, hakuna kitu kama hicho. Au unaweza sema kama wamepata wamewekea nani akaunti yao ndio hivyo 2,000 sijui milioni ngapi. Wale pale kwa zamani walikuwa wanapata hela nzuri. Unaona?
We mwenyewe una akaunti ya kwako.
Sina.
Hii akaunti ya kufungulia, tunafungulia mtoto ni kwa faida yake mwenyewe ama faida ya wazazi ama faida ya familia wote kwa ujumla eti?
Kwa ujumla ni kwa faida kwa mtoto mpaka kwa familia yote.
Kwa nini inakuwa hivi?
Kwa nini na kwa hivyo kwamba itamsaidia kwamba mtoto kama labda tarehe kafaulu kuendelea mbele ya shule, itamsaidia ile akiba kuendelea kusoma. Upande wa wazazi itasaidia kwamba mtoto kama kafaulu vizuri, sasa ada yake imenikatikia hapa, sina ada, lakini kwa kuwa nilikuwa na akaunti yake, basi nachukua pale, anaendelea na shule. Kwa hiyo wote wana faida kwa familia mpaka kwa msomaji mtoto.
Mzazi atanufaika pale anapokwama na mtoto kumsomesha. Hela ile pale itamsaidia yeye Yaani kujitoa pale hela hii kumsaidia, kwa sababu alikwama kwenda wapi kukopa, wakati mtoto akaunti yake anayo. Atafungua akaunti ya mtoto kaenda kumsomesha. Yeye swala lile la kuchanganikiwa sana kimawazo, hela nitapata wapi? Ile pale akaunti itamsaidia, yani itamuondoa katika ni hali ya hofu.
Wangapi wanasema kipato ndio kinafanya mpaka tusiwafungulie watoto account?
Anyorose mkono.
Wawili, wanne.
Tatu nne. Ngapi inasema sio kipato? Moja, mbili, tatu. Wewe uko
Hata baba ulisema nini?
Ah, elimu.
Kwa hiyo maanake tuko sawa kwa sawa.
Watano wanasema kwamba sio kipato tatizo, sio kipato.
Sio kipato. Hebu tuambie kwa nini sio kipato kama wengine ambavyo wamesema?
Shida kubwa ipo katika matumizi na malengo. Mtu yote ambao una malengo, hata kama kipato chako ni kidogo,
Nalenga
una lazima utapiga mahesabu ni jinsi gani ujibudget na uweze kujiwekea ile akiba au umwekee mtoto akiba. Nasema hivyo kwa sababu hata kama unapata shilingi 4,000, sio kila siku utapata 4,000. Ipo siku mambo yatakuwa safi, tutapata 20,000. Lakini kama una malengo, ile 20,000 yote utaenda kuitumia kwa kufuja. Yaani pasipokuwa na malengo huwezi kuweka akiba.
Sasa sisi leo tumepata nafasi ya kutoa maoni yetu.
Ndio.
Tutoe mapendekezo yetu. Unataka nini kifanywe katika taratibu za kufungua akaunti, ama nini kiboreshwe kwenye kufungua akaunti za watoto ili watu wote sasa tuweze kufungua akaunti?
kila mmoja afungulie akaunti mtoto wake.
Jambo la kimsingi niloliona mimi, nyinyi muelimishe jamii, mupite wapate somo ya jamii ili wahamasike. Ni jambo la kimsingi la mojawapo. Mjitahidi kuhamasisha wananchi waliokuwa chini na wengine bado hawajakuwa na uelewa, wapate mwamko wa uelewa, ili mradi wafunguke, wawe kufungulia nini account. Kwa sababu kitu kingine cha kimsingi sana, elimu. Kuelimisha, sio elimu kusoma, hapana. Ratiba na mwelekeo jinsi ya ufunguaji wa akaunti, jinsi ya kuweka akaunti hata kwa mwezi, yani mafunzo yale, mtu aelimike. Mwingine anakuwa muoga kwenda benki, hajui je, kadi niingize vipi, nibonyeze vipi, hajui. Sasa elimu kama mkiwapa jamii, basi ni kitu muhimu sana, watahamasika na wataenda watu wengi kufanyaje, kufungua akaunti.
Watu wanaosema kipato, unajua mimi nikwambie kitu kimoja Masai.
Na si ndo hata kusangaa hata
Kwa mfano wote tuna watoto. Mwisho wa siku lazima au watoto kuna huduma za muhimu wazipate na hazitolewi bure. Mtoto akiumwa, lakini mtoto shule, kula kwa mtoto, kuvaa kwa mtoto, lazima uwe na nini?
ni lazima utoe hela.
Uwe na kipato. Iko utakitoa wapi? Utamwacha hivi hivi? Maanake lazima kuna kipato unakipata, basi mwekeze kidogo, si ndio Masai?
Sasa ndio maana nasema mimi nilikuwa na mara ya kwanza lisikiliaje? Nisema kwamba mtoto hela yake atumii hata nikiweka kule. Na ya nini sasa nafungua? Nikakaa nikasikilia nikaona kumbe kufunua akaunti ya mtoto ni lazima kwa sababu kumfunulia akaunti yake.
Kufunua.
Sababu kesho kama atakuwa kuna ndugu pale anasema kesho unakuwa hauna ile hela. Alafu mtoto inatoka darasa ya kwanza inaenda ya tatu ama fomu ngapi ile mafomu inatoka fomu ya kwanza inaenda fomu nyingine. Ni lazima naenda tu na kanywa pale. Inakuwa rahisi natupa kule we.
Unamwekea. Na kuna changamoto ambazo watu wamezisema, lakini na zenyewe pia watu wafanyie, wahusika wazifanyie kazi.
Ndio.
Watu wamesema, lakini pia kuna wengine hawalikuwa hawafahamu kabisa, na uhakika leo wamefahamu.
Ndio. Na ile ambayo inakuwa na akaunti kama line ya simu ambayo haina vocha, inaweka tu inakaa na ile kidogo kidogo hapo. Haiwezi hata kikaa mwaka 10,000 iko hapo. Tembelea kurasa yetu ya Facebook, toa hoja yako hapo. Kama na wewe unaona kama kuna umuhimu wa kufungua akaunti ya mtoto na unasikia maneno hapa na inakukamata vizuri, weka hapo maneno yako. Na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi, utaona ratiba yetu tunaweka hapo kwenye kurasa yetu ya Facebook kama kawaida.